Welcome again to the Original East Media. Na kama kawaida nyinyi mnanijua mimi ni Kawi. Yeah, mimi ndio huwa nafanya some presentation kwa OG. The talking is for Sarah, our lovely Sarah. Kisauti chake tumetokea kipenda, yani kimetokea kunoga. I know at the beginning watu walikuwa wanasema hapana hapana hapana, lakini sasa tushamkubali Sarah. Sarah kiboko yetu eh. Anyway, so today I decided since last week, ama the whole of last week, yani Instagram ilikuwa imenoga. Instagram ilikuwa imenoga, imenogeshwa na kina familia ya kina Nyange. Inaitwa Nyange. I don't know if I'm pronouncing it so well. And by the way, today I decided that I'm going to nitadadavua what has been happening kwa Kizungu. Eh? So I hope I'm going to keep on Kizungu. Nisijechambwa. Anyway, nishazoea kuchambwa. Okay, so first of all, I'm going to pick on Esma. Esmaplatnumz. I'm going to pick on Esma. Actually, she has had some interesting moments over the week, and I'm going to talk to bring her moments, and I'm going to leave you guys to decide what is the truth and what is the lie. Karibuni. So, first point. Hapa tunamuona Esma. We are seeing that Esma, she's claiming, she actually talked, she decided to tell us herself. Nobody forced her. Hakuna mtu aliyemlazimisha Esma kutuambia kwamba yeye alitoa ujauzito wa Msizwa. She was live, alikuwa live na akasema yeye mwenyewe kwamba ametoa ujauzito wa Msizwa. Na kisa chake kilichompelekea kutoa ujauzito huu ni sababu hakutaka akuje kumchukia huyu mtoto. Like she would be beating the child. Okay, Esma said she was pregnant and she did abortion because she never wanted to have a child with her ex-husband Msizwa. And the reason why she did abortion is because she was scared she might come to hate the child because she doesn't love this man. She might come to hate the child and be beating the child or be saying nasty things to the child. So Esma akatuambia hilo. Lakini baadaye Esma akakuja kwenye interview ya Zamaradi. Esma akatuambiaje? Hajawahi kubeba ujauzito wa Msizwa. Awe. Hey, ukistaajabu ya Musa ya Firauni utayaona mwenzangu. So Esma denied to have been pregnant. In her interview with Zamaradi, she said she has never been pregnant. So I'm left wondering, was she drunk when she went live to accept such a thing? Eh? I mean, accepting that I was pregnant and I did abortion is not a small thing. Yani, kukubali kwamba nilikuwa mjamzito na nikatoa ujauzito is not something to joke about. It's not something I will accept. Nitasema sahi nilikuwa mjamzito na nikatoa ujauzito. Alafu ikue, then I just come some hours later and say, you know guys, I was joking. Umejoke on millions of people that you were pregnant na ukatoa ujauzito. Okay, Esma, let us assume we are so stupid and you are going to buy your, let me say, is it your lies or is it your statement? I don't know what to say. I don't want to say umedanganya au umesema ukweli, but all I know, hakuna venye nitakuja kwenye umati wa watu nikubali kwamba mimi nimetoa ujauzito, alafu nirudi mbele ya umati wa watu tena niseme sijaibeba ujauzito wa huyu mwanaume na sijaitoa ujauzito wa mwanaume. Nilikuwa tu na pretend to be pregnant, but I wasn't pregnant. I was just pretending. For what? What did you want to achieve? We were not with you with Msizwa. Hatukukuwa hapo. So anyway,
Naomba nikujibu wewe uliosema nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything, kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamuona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu, yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Haya, sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule mtoto utalipenda? Si utalichukia? Utakwanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete binadamu uzae kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, uje kumchukia bure? Why umchukie eh? Kwa nini?
So please stop, acha kuni attack na hivyo vitu, sijui oh, sijui umetoa mimba, sijui nini na nini nini na nini. Nope, sihitaji, kwa sababu kwanza pia sihitaji, sijauana na mtu kwa
Kuwa na mimba na wala sijawahi kutoa mimba kusema ukweli.
Na yeye mwenyewe mlishawahi kudiscuss swala la mimba, labda ulishawahi hata kumdanganya yeye kwamba nina mimba yako or something?
Yeah. Ya, unaweza unajua unavyokuwa na katika mahusiano unaweza hata ukaongea labda hivyo labda na mimba au.
So the drama didn't end there. Kukakuja Malaika ambaye ni mke wa Ricardomo, if I'm saying it well, ambaye amekuja kujulikana still on the same week, this week that has been hot hot, yeah. Mwenye amekuja kujulikana kwamba ni brother yake damu wa Diamond Platnumz. Okay. Anyway, so Malaika amekuja kusema kwamba aliwahi kwenda kwa Esma, alikuwa ameenda kwa Esma kuchukua pesa zake ambazo alikuwa anawadai, sababu Msizwa ambaye alikuwa ni bwana yake Esma at that period of time, let me say at that period of time because she has had many different husbands, you understand? So alipoenda kudai pesa zake, alimkuta Esma amelala. The reason why she was sleeping is because she was unwell. Na kwa nini Esma alikuwa unwell? Esma was unwell because she never wanted to get any kind of smell, perfume smell or any kind of smell was annoying her because she was pregnant. So Malaika said that Esma was pregnant. Malaika kakiri kabisa kwamba Esma alikuwa mjamzito. Yaani hicho kipindi alichoenda kwa Esma nyumbani, Esma alikuwa amelala sababu alikuwa anasikia vibaya, and the reason why Esma alikuwa anasikia vibaya ni sababu alikuwa hataki kupata harufu. Alikuwa hataki kupata harufu ya zamarashi ama any kind of harufu ilikuwa inamfanya atapike. Yeah? Wajerumani tunasema Kotzen übergeben alles. So then I'm left wondering who is telling the truth.
Kwenda kufuata hela.
Kwa ajili ya kwenda kufuata hela. Msizwa akasema mimi sina ATM kadi, pesa zipo nyumbani, naomba unifollow. Sasa mimi najua na date na huyu mtu, alafu anipeleke nyumbani kwake. Eh? Unajua ni vitu ambavyo havi make sense. Mi kweli nikaenda nyumbani, nasubiria nipewe pesa zangu kwa sababu nilibidi nisalimie watu waliokuwepo. Kipindi hiko Esma mjamzito, kalala, hataki harufu kabisa, hata ya perfume. Mimi nilipofika pale tu akaniambia mimi najisikia vibaya, nikamwambia no problem, mimi nasubiria.
But I think Esma, anyway, I'm supposed to be neutral. Manake mimi ni presenter, mimi ni mtangazaji, but I think Esma lied to us. You all remember that she was in the hospital and people claimed that alikuwa hospitali sababu alikuwa ametoa mimba. Unajua ukitoa mimba ambayo imepitisha miezi 3 can be dangerous. So if alitoa mimba na hiyo mimba ilikuwa imepita miezi 3, could be the reason why she landed in the hospital. Yeah, you understand? So, I mean, I think Africa sio kama huku Ulaya. Ukitaka kutoa mimba, it's allowed as long as haijapitisha miezi 3. Yeah, but you get some counseling. Wana counsel, you go, you visit different places, wana counsel, and you have to bring this document back that you made a counseling, and then the doctors can work on your pregnancy, can remove your pregnancy. Manake inaaminika kwamba before 3 months, bado haijakuwa mtu, yani haijakuwa binadamu. So that's why wanatoa wakati bado iko kidamu kidamu, wanatoa. So could be that our sister Esma aliamua kuflash mtu mzima. Na ukiflash mtu mzima kunakuwa na complications, of course. Anyway, I'm nobody to judge because I'm not God and I was not there. I just want you guys to judge, mdadavue na muandike kwenye comment.